Feruzi yeye ni makamu wa chama cha mpira wa Afrika. Yeye ni makamu. Maagizo yalienda moja kwa moja kwa refarii. Yalianzia kwamba mechi isichezwe Benjamin Mkapa, mechi ipelekwe Amani.
Amani.
Na ndio maana walisema tulifurahi mechi kuhamishwa wapi? Benjamin Mkapa kuipeleka Amani.
Amani.
Lakini narudia, ile mechi hata kama ingechezwa wapi?
Mkapa.
Benjamin Mkapa, kwa maagizo yale na uchezeshaji ule alistahili awe bingwa Berkane.
Ila mchungaji, mngekuwa na kikosi bora mngeweza kuchukua ubingwa huu.
Hakuna kikosi cha dhahabu ndani ya miaka 32 kama kikosi cha kina Jean Charles Ahoua. Ndio kikosi bora ambacho kimecheza mwaka huu, imecheza finali. Na ni kikosi ambacho kimepata magoli na magoli yamefungwa, refa akakataa. Sasa utasema sio kikosi bora? Ndio kikosi bora cha msimu ndani ya miaka 32, ndio kikosi bora cha Simba Sports Club ambacho kimecheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio kikosi bora hiki.
Ya, na ndio kikosi cha dhahabu kwa mida hii, na ndio timu bora kwa mida hii. Kilichotokea ni maamuzi ya refari tu. Ni Simba ilistahili kuchukua ubingwa. Ila refari alikuja na maagizo, mimi nasema wazi, ni maagizo yalitoka kwa Feruzi, makamu wa mwenyekiti wa chama cha mpira wa Kafu. Hata kesho kutwa ushangae, mimi nitakuja kuambia mechi ya Mamelodi na Pyramid.
Na Pyramid.
Mamelodi atashinda akiwa kule kule away.
Atashinda
Atashinda kila akiwa kwa away kule kule atashinda.
kwa maelekezo kama alivyofanywa Simba.
Kama bwana, kama akili inarudi. Ndio vile vile itakavyokuwa. Sasa tunataka tupinge Afrika. Mtu ukitaka kumiliki timu usiwe kiongozi.
Ukitaka kumiliki timu
Usiwe kiongozi. Haya ndio mambo ya Yanga kila siku nawakatalieni. Kwamba Yanga haiwezekani mtu anayedhamini Yanga vilabu 15 huyo huyo anadhamini vilabu vingine ndani ya Yanga afu ni mmiliki wa Yanga. Hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tunayapinga siku zote katika mpira. Ndio haya ambayo jana yametokea. Interest za watu ndio zimeonekana live. Ndio maana naibu waziri wa mambo ya ndani anakuambiaje? Kama ni bingwa anapangwa, wao wanasema tu kuliko ambacho kimetokea.
Ila mcheza kwao utunzwa, ila Simba hamkutunzwa.
Sio kwamba tukutunzwa, walikuja na maagizo. Maagizo yametimia na Berkane amekuwa bingwa kwa maagizo. Kwa maagizo yale timu za Waarabu zitaendelea kuwa mabingwa sana.
Kwa maagizo yale watakuwa mabingwa sana.
Lazima zitaendelea kuwa mabingwa sana. Kusini mwa jangwa la Sahara kuwa bingwa, labda na wewe uwe kiongozi ndani ya CAF. Vile hivyo huwezi.
Mpaka tutoe kiongozi.
Kiongozi labda Yanga jana ingecheza finali, labda kwa kupitia engineer Yanga akichukua ubingwa. Kwa sababu inaonekana vitu vinapangwa kabla ya mechi.
Wakachukua ubingwa.
Ndio kitu ambacho kimetokea jana.
Mchungaji, kama ilivyokuwa gumzo kwa refali, na kuna clip moja ikawa inatambaa sana mtandaoni, ikawa gumzo pia Fabrice Luamba Ngoma na Musa Kamara Pinpin. Watu wakazua maswali, miongoni mwa wachambuzi wakasema Musa Kamara Pinpin ni goalkeeper wa kawaida sana
Ni joto, lile joto la mechi. Kumbuka ile mechi watu walishapanga. Watu wameenda mpaka na wake zao, unajua wachezaji. Ndugu zao wamekuja, kama Elia Mpanzu amekuja na baba yake, amekuja na dogo zake kwa ajili ya kujua kwamba tunaenda kuchukua ubingwa. Sio umeelewa? Ni wana Simba walijipanga na huu mwaka ulikuwa ni wa kwetu na mioyoni mwa wana Simba, Simba ndio bingwa mpya. Mimi natangaza rasmi, bingwa mpya kombe la shirikisho ni Simba Sports Club.
kwa medali.
Nasema hivi ni bingwa kwanza moyoni. Kwani ubingwa uko wapi? Ubingwa uko moyoni. Tunaweza ukainua hata kikombe ukasema ndio bingwa. Bingwa Simba ndio bingwa mpya wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Wa Simba ndo
Bingwa mpya. Wajana tumtambui sisi kwamba ni bingwa.
Amumtambui Berkane.
Refari katupora ubingwa wetu, bingwa mpya ni Simba Sports Club. Yeah.
Musa Kamara Pinpin amekuwa anahusika kwenye matukio tata sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiangalia hata goli ambalo wanakuja kuchomoa Berkane ni udhaifu wa Musa Kamara Pinpin.
Wala sio udhaifu, watu walikuwa shakata tamaa. Walishajua hata ubingwa tena hapa basi. Mtu akatolewa kadi nyekundu. Timu imejipata mpaka imepata goli la kusawazisha. Mtu kakataa. Sasa hata hapo kuna nini? Wachezaji wakakata tamaa tu. Wakasema liwao na liwe, ndio kilichotokea ile goli kurudi la 1-1. Lakini tungekuwa tumepata ile goli hata goli lisingerudi. Maana yake tungekuwa na nguvu. Yeah.
Mchungaji, nguvu inahamia NBC na CRDB.
Kwanza sisi tumevurugwa mpaka mida hii. Mpaka mida hii hatuko sawa ujue.
Hamuelewi.
Sisi hivi tunaongea tu lakini ujue akili zetu haziko sawa. Akili zetu haziko, hata wachezaji wenyewe itabidi wapate watu wa psychology. Mambo ni magumu ndani ya vichwa vyetu. Usione tunaongea tu hivi hatuko sawa. Itatuchukua kama wiki hivi turudi katika hali yetu ya kawaida.
Okay, shukrani sana.
Mungu awabariki sana.